Niambie.
Eh?
Nimechoka sasa.
Yaani
Njaa inaniuma hapa.
mchana huu watu wamefunga, wewe unasema njaa inakuuma wewe mzee.
Ah, sasa mimi sijafunga.
Kwa nini hujafunga na saizi
Mliofunga nyinyi, mimi sijafunga.
imani kubwa zote duniani ziko kwenye mfungo, kwa maana Waislamu na Wakristo hasa Wakatoliki wako kwenye Kwaresma.
Ah, hapana, hapana.
Wewe mbona hujafunga?
Mbushi. Mimi sijafunga kwa sababu gani? Nikwambie kitu mjomba wangu.
Eh, eh.
Cha kwanza, nataka mimi amefunga wife. Kwa hivyo wife ndiye aliyefunga mimi kwangu.
Kwa nini? Kwa hiyo mke wako akifunga wewe ndio umefunga?
Oh, siwezi kumwambia. Yeye ndio anaombea familia. Mimi yeye anaombea ndoa.
Mm.
Mimi nilifanya kazi ya kumtongoza.
Mm.
Nikamuuzia katiba yangu, akakubali katiba yangu, akaingia ndani.
Mm. Eh.
Ni kazi yangu mimi nimeshamaliza hiyo ya kifamilia, kusomesha watoto nini na kulipa kodi na vitu vingine vya kwangu. Lakini ndoa ili iwe stable, iwe stable, ni kazi ya mke wangu. Kwa hiyo yeye atakiwa aiombee ndoa, amwombee mume wake, aiombee familia, aombee vipato vyetu, aombee maisha yetu. Ndio kazi mimi. Kwa mimi nafunga kwa sababu gani? Ndio niambie mimi nafunga kwa sababu gani? Mimi nafunga kwa sababu gani? Eh?
Sasa jinsi mwili mmoja.
Sasa kila mtu na majukumu yake. Mimi nikamwomba Mungu nimpate yule binti, nikampata. Nikamwomba Mungu tuwe na familia, nikapata.
Unawaambia nini basi wanaume wanaofunga?
Sasa pengine wanafunga kwa mfano haya, mtu kama Mr. Azam anafunga.
Mm.
Anafunga nini? Hana dhambi. Yeye hana familia.
Mm.
Hana mke. Anafunga kwa sababu gani? Anaombea nini? Haya Mr. Azam ana dhambi amezipata.
Anaombea wazazi wake
Wazazi wenyewe anamuombea yeye.
na masomo.
Wazazi wenyewe anamuombea yeye apate mke.